Anaweza, anaweza Bwana. Oshendara kasandara baresa karataba. Anaweza Bwana, anaweza. Jesus, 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 Jesus. Amen, amen. Yes. Ni wakati wa mahubiri mpendwa, nataka ukae chini na usikize mahubiri, na nitaenda kuhubiri katika lugha ya Kiingereza kwa sababu tuko na wapendwa wanatoka Amerika. Nani atanisaidia kwa kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili? Asante. Na ninataka mtu ambaye ametumwa na Roho Mtakatifu. Sorry. Roho Mtakatifu. Kijana, kijana uko tayari? Karibu unisaidie mpendwa. Mungu ako na sababu ya kukuchagua wewe. Haleluya. Haijalishi wewe ni mrefu kuniliko, ila neno la Mungu lifike. Haleluya.
Amen.
Unaenda kutafsiri katika lugha ya Kiingereza.
Basi uko na mic ingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, nisaidie microphone. Yes, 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 yes. Haleluya.
Amen.
Chukua microphone mpendwa wa Mungu.
Inawekwa hapa.
Inawekwa hapa. I was driving the vehicle which belongs to supersonic speed.
Mpendwa, umesikia supersonic speed.
Hallelujah.
Pastor anasema, akisema supersonic speed, hiyo ni pia aina ya sona.
Hallelujah. Shandara.
Jesus is Lord.
Ay!
Supersonic ni pia.
Wapendwa, tuko na mtu anayesaidia kutafsiri.
Pastor, venye umenichagua ni hivyo, ni roho imenituma kwako.
Hey!
Anyway,
Yes, yako na wea.
one.
Anyway ni underwear. Umesema anyway ni underwear.
Mtafsiri, acha kuniaibisha mbele ya wageni kutoka Amerika.
Yes, hata wewe mwenyewe umeelewa. Anyway inakuanga tu ni underwear, hata uenda America. Anyway,
Anyway,
underwear. Underwear.
I traveled to Kakamega to watch football which was belonged in Bukhungu Stadium.
Hata nyinyi mnaelewa pastor wetu anapenda mpira.
Amen. Yes, amen.
Hapo imekuwa sawa. Na pastor akienda Bukhungu, wewe pastor anaenda, elewa Bukhungu inakutana na busa.
Amen. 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 Amen.
Bukhungu. Pastor anapenda mpira akiwa anakunywa busa.
Wewe, wacha buza. Ah.
Bukhungu inakuanga tu ni busa. Hii ni lugha ya kwetu. Watu wanaelewa.
Anyway, I met with my best friend who belongs to Friends Church.
Wewe unaelewa tu mambo na friends. Wewe unaelewa tu mambo na friends.
Asante sana.
Pastor alikuwa na kamrembo kwa pa.
Yes.
Hiyo
What are you saying?
Tafadhali, tafadhali.
friends ni
What are you saying?
Mrembo anatokezea wapi na Friends Church?
What is he saying?
Friends inamaanisha ni rafiki. Hiyo underwear.
Anyway, I traveled back to home where I realized that my mother was eagerly waiting me.
Hapo ikali umenichanganya. Rudia hapo ikali umenichanganya sana.
I traveled home where I met my mother eagerly waiting me.
Hapo nimeelewa mambo na ikali. Pastor anasema venye alikuwa Bukhungu, kuna kaugonjwa kalishika pastor kanaitwa kisonono.
Hallelujah. Yes. Yes. Mpendwa, mpendwa, sio ugonjwa, eagerly.
No. Iwe huku Kenya tuna ikali ni kisununu, hata uende wapi
Kisununu inatokezea wapi na eagerly?
What are you saying? What are you saying?
unapaswa ulipewa gazeti. Hiyo inakuanga tu hivyo.
What is he saying?
Haikwangi, haijaibadilika.
Anyway.
Underwear.
Tafadhali, unajua utanisamea, washirika mtanisamea, huyu ni mtafsiri ambaye nimekutana naye siku ya leo.
Oh. Utatusamea hatujakunywa chai.
Ndi sasa chai, mimi naomba msamaha kwa washirika wangu, chai inatokezea wapi?
Ya, unaelewa tu hapo.
Anyway,
Underwear.
My best friends buy for me a new Mercedes Benz.
Rafiki yake alimuuma. Alimuuma anga kavu.
Mercedes Benz.
Umesema bite. Bite ni kuuma.
Nimesema Mercedes Benz.
Ulisema my friend bite. Rafiki yake alimuuma sehemu zake za si.
Okay, I went behind where you was living and I find that my 200 Kenya shillings was laid down.
Hata mhubiri venye alienda lodging alipeana shilingi 200, ilikuwa 250 mhubiri venye
Lodging inatokezea wapi na laid down?
mhubiri ulisema venye ulienda lodging ulipeana 200.
Sikuenda lodging, nimesema you was laid where you was laid down, kwa nyumba yangu. Ikumbuka kwamba nimetoka Bukhungu, nimefika kwa nyumba yangu na nimekutana na mahali ambako nilikuwa nalala ile siku, nikapata shilingi zilikuwa pale chini, ila sijasema ni pesa ngapi.
Alipotoka Bukhungu mhubiri alikuwa amelewa. Wewe mwenyewe unaelewa tu buza.
What are you saying?
Buza ukiweka makali.
What are you saying? What is he saying?
Anyway, I am apologizing kwa washirika wangu.
Yeye ni mfanyikazi wa Apollo. Apollo Chaisi inakuanga tu mfanyikazi wa Apollo hata uende wapi.
Sasa Apollo inatokezea wapi mpendwa?
Apollo Chaisi ni ukienda kwa short inakuanga Apollo, Apollo chini Apollo. Wewe ni mfanyikazi, ni mkulima wa Apollo.
Anyway, let's meet on another Sunday, siku ingine kama hii.
Underwear. Aje akasema twende tukule mugoka na siku ingine tutakutana.
Mshiriki, hakuna siku nitawahi kupatia kutafsiri kwa hii kanisa. Twende, leta microphone, unaweza uza vyombo vya kanisa.
Lazima utanilipa. Sasa ukienda hapa twende tukunywe mugoka. Hamjambo kanisa.
Haleluya mpendwa, huyu alikuwa mtafsiri ambaye nilimtoa kwa washirika wangu. Sikujua kwamba atakuja kuniaibisha, lakini siku ambayo itakayofuata yule ambaye nitaleta mtafsiri atakuwa anatoka Amerika na atakuja kuwatafsiria. Asanteni sana na mkumbuke kutoa sadaka. Asante sana.